Katika salamu hizo za rambirambi, Rais Dr. Shein amesema kuwa amepokea kwa mshtuko na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha mpendwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa kilichotokea mapema usiku wa kuamkia Ijumaa ya tarehe 24 Julai 2020 jijini Dar es Salaam. Salamu hizo zimeeleza kuwa Rais Dr. Shein binafsi na kwa niaba ya wananchi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anatoa salamu za rambirambi kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa msiba huo mzito. Aidha, Dr. Shein katika salamu hizo za rambirambi ameeleza kwamba hakika kifo hicho kinaacha pengo kubwa kwa Watanzania na Afrika kwa jumla, na wananchi wote wa Zanzibar wanaungana na Watanzania na Waafrika wote kuomboleza msiba huo. Kufuatia kifo hicho, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Rais mstaafu Mkapa ambaye amezaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1938 alishika nyazifa mbalimbali ikiwemo nyazifa hiyo kubwa zaidi Tanzania kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005 baada ya kumaliza awamu zake mbili katika uongozi wake. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.